Morning Express.
Sasa tuelekee kule mkoani Arusha ambapo mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amesema mwananchi atakayebainika kutupa taka hovyo jijini humo atatozwa faini ya shilingi milioni 1.
Amechafua milioni 1.
Sasa Makonda ameyasema hayo jana Jumanne Novemba 26, 2024 wakati wa tukio la ufanyaji usafi jijini humo. Pia ameshia shirika la anasema kama ukibainika umetupa taka kwenye eneo hilo au kwenye mkoa wa Arusha umechafua mazingira. Milio.
Milioni 1.
Anaita milio.
Milio mjomba mkuu wa mkoa bwana alikuwa anadeki barabara bwana.
Milio inapotoka. Lami.
Kwa anadeki barabara jana.
Zoezi swala lilikuwa ni nani?
Hapana, acha nini? Wewe elewa bwana.
Swala kwa kuhamasisha.
Sasa tunadeki ndio unadeki mjomba.
Yaani kuhamasisha ndo tunatumia. Sio kuhamasisha usafi. Usafi kuhamasisha usafi, lakini pia kwa kuhamasisha.
Ndio unadeki. Mimi nimekuuliza tu wewe.
Kama alivyomaliza pia alitoa hotuba ya
Nimekuuliza tu wewe ndio unadeki.
usafisha zingae vizuri. Arusha jiji safi sana.
Yaani mimi sio, mimi nimekuuliza kwamba kwa kama ni Dar es Salaam jiji safi sana, wewe unadeki. Unadeki nani? Unadeki nani?
Huyo hapa.
JKT nimeambiwa na mstahiki meya pamoja na mkuu wa wilaya wamewapa tenda kufanya usafi katika jiji la Arusha. Hawa watu wakija kwenye eneo lako wakakuta wewe unatupa taka au unatupa nailoni, badala ya kuweka sehemu sahihi unaweka sehemu tofauti, watakachokifanya watakukamata na faini wameniambia ni milioni hiyo, faini milioni hiyo. Sasa hebu waza ndugu yangu, kwa nini ulipe faini ya milioni 1 kwa kutupa kopo la maji la 500? Utakuwa ni uzembe wa hali ya juu sana. Kwa naombeni msitupe taka ovyo. Hakikisheni taka inawekwa sehemu stahiki. Usipotii sheria kwa mujibu wa sheria ya jiji, watakukamata, utalipishwa milioni ngapi? Kwa nini tuingie kwenye ugomvi kwa jambo tunaoweza? Kama kopo lako tunza, weka sehemu inayostahili. Kama ni mfuko wako tunza, weka sehemu inayo. Na tukisema tayari JKT Suma wameshaanza kazi. Kwa hiyo ukikamatwa usilaumu. Mimi nimekutaarifu mapema ili uepuke adha na ghasia inayotokana na kutupa taka ovyo.
Haya.
Moja ya hamasa muhimu sana mjomba, lazima tuwapongeze kwa mkoa bana. Ametoa hamasa kubwa sana jana kwenye usafi, lakini pia nimeona mpaka kwenye masoko kule akipita akipakua mizigo nini vitu kama hivyo, ili kuwa kama sehemu ya hamasa kuhakikisha kwamba wananchi wanaitikia. Nakumbuka pia hata hapa Dar es Salaam Ubungo walifanya hamasa nzuri sana, lakini wataalamu wanakuambia too much is harmful.
Kwa nini?
Wewe elewa hivyo tu. Too much is harmful.
Kama tusifanye usafi sana, kama tufanye sana.
Bado mjomba, basi ngoja tuiachie tu hapo. Hamasa ni muhimu na nzuri sana. Nimeipenda sana hamasa ya jana, ikiwemo ile ya kudeki nini?
Juzi nilimsikia sema sasa ndo leo ni kampeni zishaisha.
Zishaisha kitambo. Yaani hizo nani huko hata useni kabisa.
Kampeni zishaisha.
Waachie wenyewe. Ushafunga jana, ushamaliza, unajua wenyewe.
Nisikia. Nisikia sema kama mwenyekiti wa chama fulani alisema jamani wasiruhusiwe kufanya hivyo sasa hivi.
Wewe acha hizo bwana. Ile sasa ile silikuwa ni wakati wanaanza zile nani zao, kampeni zao, simeelewa vizuri. I think jana ilikuwa pengine wameona ni sehemu ya kuhitimisha, ndio maana wenyewe wamepiga na hamasa. Hivi ile kwani angefanya Ijumaa au kuna zile si wanasema mwanzo wa mwezi au mwisho wa mwezi?
Ongeza kufanyika Ijumaa. Ongeza kufanyika Ijumaa, Jumamosi, Jumatatu ijayo.
Jumamosi ya mwanzo wa mwezi?
Usipange
No, sikuna utaratibu uliwekwa kawaida kabisa unafahamika.
leo jioni, kesho asubuhi,
Au angefanya leo na Ijumaa angefunga vizuri tu.
Ijumaa, Jumatatu ijayo.
Ndio maana nakwambia too much is harmful. Yaani wakati unasifiwa sana ukimbia angalau usipitilize kwenu. Ushanielewa? Mjomba anaambia huyo. Usipitiliza kwenu shwa. Alafu ukaenda ukazunguka kwa rudi tena.
Yaani nimetamani niende digital sasa hivi niende.
Mjomba wewe.
Mjomba ushawaza mbali sana. Mjomba, leo ndo siku ya kuamua.
Apitiliza kwao. Ndio bana, leo tarehe 27 ya mwezi wa 11 tumeiongea sana.
Ndio.
Leo ndio siku ya kwenda kupiga kura. Nilikuwa nawaambia watu hapa alfajiri ile kwamba jamani, amka chapchapo, andaa chai yako, kula vizuri, nenda kwenye foleni yako kapige kura vizuri, afu rejea nyumbani, pumzika na watoto wako.
Ndio. Ndio, ndio.
Wasomea hadithi. Leo ndio siku ambayo serikali imekupa ofa kukaa na watoto wako vizuri nyumbani.
Siku ya mapumziko bwana kwa ajili ya kura.
Piga nao story taratibu, watoto wako, familia yako, mkeo, jadilini mambo mazuri.
Ndio.
Majirani pale, kiweza kama mnaweza pika kakuku fulani hivi, mshirikiane mle pale.
Ndio.
Baadaye jioni mnaulizia tu vipi huko, yametoka, wamebandika hapo, nani kashinda, afu unapongeza, mnamtafuta aliyeshindwa, mnampa pole.
Safi. Maisha mengine yaendelee.
Na bana, hongera sana na wewe ulipambana, lakini tuendelee, maendeleo yetu yaendelee. Kesho tunaamka wamoja, tupo kazini.
Sasa bwana msikilizaji wetu na mtazamaji wetu pale YouTube, yeye asalie papo hapo kwa sababu yako mengi sana hapa ambayo tutakuja kuyatazama ya kiuchaguzi.
Sana.
Tutakumbushana pia mchakato tulipoanzia, tulipofika. Jana Mheshimiwa Rais pia alizungumza.
Alizungumza jana, ndio mwisho kabisa pale, kumbusha mambo ya kufanya leo.
Tutakuja kumsikia hapa, alizungumza jana. Kwa hiyo yote haya bana tutakuja kuyatazama hapa na
Tutakuwa pia tukipita mikoa mbalimbali na maeneo mbalimbali ya nchi kutazama waandishi wetu walioko kule, kuangalia namna gani mambo yanakwenda.
Ndio. Ndio, ndio. Hali ikoje?
Lakini pia hii haikuzuii wewe ambaye unatusikiliza kutuandikia pia ujumbe.